Ayuha nasu ibadallah, tulitaja kwamba Masihu Dajjal hataingia katika miji ya Makka na Madina, na kila akijaribu kuingia katika miji hiyo anakumbana na malaika akiwa na upanga mkali, basi anakimbia na kutoka nje ya maeneo ya Makka na Madina, hawezi kuingia Makka na Madina. Lakini swali lilibaki hapa na Ijumaa iliyopita liliachwa. Je, almunafiqu alladhi yaishu fil Madina wa Makka fama baluhu, nini hatima ya mnafiki na kafiri anayeishi katika mji wa Makka na Madina? Je, atasalimika na shari na fitna ya Masihi Dajjal? Haya tutayataja kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Famimma akhraja al-Imam al-Bukhari rahimahullah wa akhraja al-Imam Muslim rahimahullah hadithan, wametaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahimahumullah hadithi, lakini katika hadithi kipande cha hadithi, mwisho wa hadithi, hadithi ni ndefu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta yanzila inda ad-darib al-ahmar, mpaka Masihu Dajjal atateremka sehemu inayoitwa ad-darib al-ahmar, na hiyo ni mawdhi'un qurbi al-Madina, ni sehemu ambayo ipo karibu zaidi na mji wa Madina. Inda munqati'i as-sabkhati, katika sehemu inaitwa munqati as-sabkha. Fatarjufu al-madinata bi ahliha thalatha rajafat, thalatha rajfat. Masihu Dajjal atapuliza kwa mgurumo kwa kuwachezesha ule mtikisiko wa watu wa Madina mitikisiko mitatu. Yakhruju ilayhi minha kullu kafirin wa munafiqin muttafaqun alayhi. Atatoka katika mji wa Madina na Makka kila mnafiki na kafir atamfuata Masihi Dajjali, na hii ndio itakuwa solution ya munafikuna na alkafiruna wanaoishi katika mji wa Madina na Makka, kwa maana watatolewa ili wakakumbane na fitna ya Masihi Dajjal.